Tibina, manukato yetu, jasho lako. Ndio Mswahili mmoja katunga kasida akasema ni kama miski, yashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume. Anasema inashinda miski jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio hivyo tu, Malik ibn Anas anasema ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah, sijawahi kukamata kitambaa kilichokuwa ghali na thamani, dibaj au harir, kuliko mkono wa Mtume. Anasema wama shammamtu rihan ambaran wala miskan atyaba min rihi rasulillah, sijawahi kunusa ambar wala misk kuliko jasho la Mtume Muhammad. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Shihab az-Zuhri akimpa sana Imam Malik hela nyingi, na ukifika nyumbani kwake utafikiria ni nyumba ya mfalme. Kwa sababu gani? Anasema alikuwa nyumbani kwake ameandika walaula idha aya inasemaje katika suratu Al-Kahf, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah. Kaandika nyumbani kwake pale ma shaa Allah kwa khat za Kiarabu. Watu wanauliza kwa nini umeandika maneno haya? Anasema li anna baiti hiya jannati, kwa sababu nyumbani kwangu ndo peponi kwangu hapa duniani. Na peponi kuna wanawake wazuri na nyumbani kuna mke mzuri. Peponi kuna watumishi na nyumbani kwangu wapo watumishi. Kuna kawarira na nyumbani hapa zipo kawarira. Matunda na nyumbani hapa zipo matunda. Nyama hapa hii ni pepo ndogo ya hapa duniani. Lakini tunasubiri kwenda pepo kubwa huko kesho akhira. Ya Rabbi atuingize. Malik ibn Anas elimu yote alikuwa nayo, lakini maswali anaulizwa 42 anajibu manne tu. Anajibu manne. Kisha anaulizwa mimi nitafanya nini, nimetumwa? Sema kamtafute anayejua, mimi sijui. Somo hili linapaswa kuletwa tena katika maisha yetu. Watoto wetu wafahamu kwamba fatwa ni masulia. Ndio mmoja akatunga kitabu akikiita A'lamul Muwaqqi'in, kwa sababu ukitoa fatwa unatia saini niaba ya Allah jalla jalalu. Waambieni watu ambao kwao kutoa fatwa ni kama kunywa maji. Na yareti wangekuwa wanatoa tu fatwa za kusaidia watu na waqidhu wudhu au vitu vingine, fatwa za kumtoa huyu katika Uislamu, fatwa za kumwita huyu kafiri, fatwa za kuhalalisha hiki, za kubadi huyu, kumwita huyu mtu bid'a, za fitna. Ya reti ingekuwa ni mambo madogo madogo tu, na mambo makubwa ambayo ulama wakubwa wakubwa wenyewe waqafu hairin, yeye anajitosa bila hata wasiwasi wala uoga wowote. Tunakumbuka sana Malik ibn Anas anaposema maneno yambaghi lialimin an yuritha julasaahu qawla la adri, mrithishe mwanafunzi wako. Imam Shafi alikuwa akisema man qala la adri faqad afta, anayesema sijui huyo ametoa fatwa nzuri sana kuliko kila kitu unajua wewe. Na sio kila kitu kinasemwa, na kila kitu mengine kina pahala pake. Likulli maqamin maqal. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kesi moja, kaambia hawa watu hawa walikwenda na mwenzao, akagongwa jiwe katika kichwa chake akapasuka, akapata janaba. Walipofika wakati wa kusali akamwambia jamani, nikoge au nitayammam? Mmoja akamwambia hapana, maadamu unaweza kukoga we usitayammam, utatayammam vipi? Kakoge. Akaenda akakoga akafa kwa josho. Kaja akapewa Mtume habari. Mtume akasema qataluhu, wamemuua kwa fatwa zao za ajabu ajabu. Mwenzao amepata dharura, ilikuwa tayammam, wanamwambia koga hivyo hivyo, madumta tastati'u an taghtasil la nara laka jawaban illa alghusl, koga usitayammam. Mtume sema mmemuua. Hii inatuonyesha kwamba kuna wengine wrong people wanatoa fatwa ambazo zinawamaliza watu. Ikiwa litatokea jambo, nendeni kwa watu ambao ni aula. Na ndio maana tumewekewa viongozi, mashekhe, mamufti, makadhi, zote hizi nidhamu.
Sio pembeni pembeni huko. Unaenda tu unaona Uthman Maalim anatoa mawaidha sana kwenye misikiti, unamfuata yeye, unasema yeye, nimekuona sana kwenye vyombo vya habari nini, nataka fatwa moja mbili tatu. Sio kazi yangu. Haya ni mambo ya watu wake, yaende kule kuliko husika, tutaharibikiwa. Twende kwa nidhamu, tunajua watu wetu wanaishi vipi na mashehe wenu wanakujueni mnaishi vipi, mazingira anayoyajua yeye. Na ulama wanasema alfatwa inaweza kubadilika, tataghayyar bitaghayyuri zamani wal makan, anaangalia wakati na hali na mambo yalivyo. Hadha ma alimnahu wa hadha ma na'lamu, zote hizi anaangalia kuna mitihani gani inawapasa sasa hivi watu kuchunga zaidi, jambo gani sasa hivi liepukwe, lipi sasa hivi limeingia sana mitaani. Na ndio maana utakuta katika zama za masahaba kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanatokea, lakini watu wanayafungia macho kwa sababu wanaangalia hali halisi na mazingira namna yalivyo. Ndugu zangu, pahala ambapo tumeharibikiwa leo ni kwamba masala ya dini ni ya kila mmoja, sio ya ulamaa na mamufti na mashehe tu. Sote ikifika suala mtu atakwambia haramu hilo bwana, haifai hilo, haramu. Umesoma wapi? Umeona wapi? Usiseme tu hadha halal wa hadha haram. Kwa Allah kuna masulia. Usihalalishe tu, usiharamishe tu, si kazi yako hiyo. Mwenyezi Mungu atuafu na balaa kama hizi, aturudishe katika kitabu na sunna za Bwana Mtume raddan jamila. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wala'allaha sa'ata al-ijaba, yassir alaina umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fikum.